Katika uchambuzi wa katiba ya Umoja Mataifa inajulikana United Nations Charter, tupo katika chapter 5 kuhusiana na Security Council. Leo hii tutaangalia kuhusiana na kazi pamoja na madaraka ambayo Security Council ama Baraza la Usalama la Umoja Mataifa zinazo ama zinazofanya. Article namba 24 inaeleza hivyo vitu ili kuhakikisha uharaka na umakini katika kufanya majukumu yake Umoja wa Mataifa, wanachama wanajadiliana Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa misingi ya majukumu kwa ajili ya kuhakikisha uwepo wa amani ya kimataifa na usalama, na anakubaliana katika kufanya majukumu hayo chini ya majukumu ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linaweza kufanya badala ya hao wanachama. Katika kufanya pia kipengele cha pili inasema katika kufanya majukumu haya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa basi lifanye mambo yake kutokana na malengo na kanuni za Umoja Mataifa na madaraka ambayo wanayo Security Council kwa ajili ya kufanya hizo shughuli ama majukumu hayo yameonyeshwa katika chapter 6, 7, 8 pamoja na 12. Pia kipengele cha tatu kinasema kwamba Baraza la Usalama la Umoja Mataifa lipeleke ripoti yake ya mwaka ama pale panapoonekana pana umuhimu wa kufanya hivyo, ama pia peleke ripoti yao maalum kupelekea katika Baraza Kuu la Umoja Mataifa kwa ajili ya mazingatio, kwamba kutokana na kazi ambazo wanazifanya Security Council, basi wanatakiwa pia wapeleke ripoti katika Baraza Kuu la Umoja Mataifa ambalo ni General Assembly. Lakini pia tukiangalia pia article namba 25 inasema kwamba wanachama wa Umoja Mataifa kubaliane kufanya hayo majukumu ama kuyabeba kutokana na maamuzi ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kwa mujibu wa katiba iliyokuwepo. Pia article namba 26 inasema kwa ajili ya kuhamasisha uanzishaji na uhakikishaji wa kuwepo kwa amani ya kimataifa na usalama, kuwepo na mtawanyiko wa masuala ya uzalishaji wa silaha na pia katika ulimwengu na katika ulimwengu wa watu, na pia katika masuala ya kiuchumi ama rasilimali za kiuchumi. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linawajibika ama linatakiwa liwajibike kwa ajili ya kutengeneza kwa msaada wa kijeshi ama kwa msaada wa kamati ya wafanyakazi wa kijeshi ambayo hiyo itakuja kuelezwa katika article namba 47. Mipango hiyo inatakiwa ipelekwe ama iwasilishwe kwa wanachama wa Umoja Mataifa kwa ajili ya kuanzisha mfumo ama wa kanuni wa uzalishaji wa silaha katika ulimwengu. Asante sana, usisahau kusubscribe channel yetu na kuweza kufuatilia zaidi kipindi hichi. Pia usisahau kushare, kulike na kucomment. Asante.